Hii ni makala ya Utaalamu Bila Mipaka. Katika mji wa Isiolo, katikati ya shughuli za kila siku, kuna sauti ya mabadiliko inayoibuka pole pole. Kupitia mikono ya Caroline Kinya, fundi wa simu mwenye bidii na ari, ambaye anavunja vizingiti vya kijinsia katika kazi inayotawaliwa na wanaume.
Kwa majina naitwa Caroline Kinya, mzaliwa wa Meru, lakini kazi ninafanya Isiolo. Kazi yangu ni electronics, nauza vitu ya simu na bado natengeneza simu Isiolo. Niko located Consolidated Bank.
Caroline alianza kazi hii miaka 4 iliyopita akiwa na zana chache tu, ndoto kubwa na nia ya kuvunja hali ya kawaida.
Nimeanzia hii kazi for 4 years, sasa hii ni mwaka wa 4. Na nilianza hii kazi kama nilianzia kuwa hoka, nilianza nikiwa hoka, lakini nikawa na imani ya kwamba hakuna mahali mtu hawezi anza. Nilifanya hawking 6 months, baada ya miezi 6 nikaanzisha biashara ya electronics. Baada ya miezi 6 nikaamua sasa acha nianzishe duka yangu biashara. Nikaanza nikiuza tu accessories kidogo kidogo. After accessories nikajikuta nimeanza kuuza simu, woofer na vitu zingine. Halafu challenge zikawa kuna challenges mingi kupata rent, maana rent hapa town ni pesa mingi. Kabindi sasa nianzishe kazi ingine.
Kwa nini aliamua kuingia katika fani hii? Jibu lake ni rahisi lakini lenye uzito.
Kile kilifanya nianzishe kazi ya ufundi wa simu, niliona hii kazi wasichana wengi wamerely kwa salon, wengine wamerely kwa kutengeneza nguo, wengine ni duka tu kuuza. So nikabindi acha nianzishe kitu ambayo ni unique, ambaye naweza funza wasichana wenzangu ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana na hakuna kazi ambayo mtu hawezi fanya. Na ile kosa ambayo unafanya ambayo wanaume wanafanya iko advantageous, maana watu wengi watakuwa wanakuja sana sana, si kutengenezewa simu, ni kuangalia kama ukweli ni mwanamke anafanya ama si mwanamke.
Lakini safari yake haijakuwa rahisi. Changamoto kubwa inayomkabili Caroline ni mtazamo wa kijamii. Wanaume wengi hawaamini kuwa mwanamke anaweza kufanya kazi hii kwa ufanisi.
Challenges yenye huwa napata hapa Isiolo sana sana ni kuwa hakuna wasichana wengi, hakuna wasichana Isiolo ambao wanatengeneza simu. So watu wengi wanaweza kuja wananiambia nataka fundi. So nawaambia mimi ndo fundi, wanaona ni kana kwamba nawadanganya. So inabidi wakae mahali nafanyia kazi wakiangalia vile natengeneza simu ndo wanaamini. Naitisha kioo, kama ni kioo kuwekewa, wakiangalia hapo ndo wanaona ukweli mimi ndo mtengenezaji simu. Na nimefanya kazi na kazi yangu imekuwa mzuri. Client ambao wamekuja wanaweza testify ya kwamba kazi yenye nimewafanyia ni kazi mzuri na imeenda, na ni mtu ambaye ameenda shule, si kubahatisha kazi.
Mbali na changamoto hizo, Caroline ana maono makubwa: kuhamasisha wasichana na wanawake kuingia kwenye kazi za kiufundi. Kwao ana ujumbe maalum.
Naomba vijana ama wasichana wa saa hizi wasikuwe tu wanarely na kazi za salon. Hakuna kazi mtu hawezi fanya. Unaweza anzisha salon uone ipi, unarudi shule miezi 3 hivi, unafanya kosi ya simu, unaweza fanya kosi ya kutengeneza pikipiki.
Bora chakula ilale kwa nyumba, maana Kenya ambayo tuko saa hii ni practicals. Unafanya mambo ambayo wengine hawafanyi, na hiyo ndo inatuinua kama wasichana hii Kenya. Mimi niko located Consolidated Bank Absobe Building behind Consolidated Bank opposite, hapo kunauza matunda. So ukiwa mahali hapo ulizia kwa Caro ama Favored Electronics unaweza nipata. Namba yangu ya simu ni 0710 47 7373. 0710 47 7373. Jina ni Caroline Kinya.
Caroline Kinya si tu fundi wa simu, bali ni alama ya matumaini, udhabiti, udhubutu na mabadiliko. Katika dunia ya kisasa inayobadilika kasi, wanawake kama yeye wanaonyesha kuwa hakuna kazi iliyo ya wanaume pekee. Nimekuwa msimulizi wa makala hayo, Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.